Ukiachana kundi kuwa trick la Yanga, lakini pia ukiangalia ratiba namna ilivyo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kushinda mechi dhidi ya Al Hilal ya nyumbani ambayo wataanza kucheza, kwa sababu baada ya hapo wanakwenda kucheza mechi mbili ugenini. Sasa unajua kwenye kundi ambalo lina timu nne, ukiwa haujapata matokeo ya alama tatu kwenye mechi tatu za kwanza mfululizo ambazo umeanza kucheza kwenye kundi, kwa kiasi kikubwa sana unakuwa upo kwenye changamoto kubwa sana ya kufuzu, kwa sababu hapo pressure itakuwa kubwa sana baada ya kucheza hiyo michezo, unajua, kwa sababu hiyo ni nusu ya michezo ambayo inachezwa yote kwenye kundi. Na ukijaribu kutizama, kwa nini nimekuambia hivyo, Mkule, mechi ya kwanza utacheza nyumbani.
Ndio.
Ukishindwa kupata matokeo hapo, mechi mbili ambazo unaenda ugenini ni mechi ambazo uhakika wa kupata matokeo unakuwa ni mdogo sana. Unajua soka la Afrika kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi naweza kusema, of course sasa hivi inapungua ile notion ya kwamba ukienda ugenini ni sehemu ambayo unapaswa kutafuta sare ndio matokeo yako mazuri. Lakini still ukijaribu kuangalia uwezekano wa mtu kupata matokeo ugenini ni mdogo kuliko kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo Yanga watapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanahakikisha wanapata matokeo ya alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani, alafu hizo mechi mbili ambazo watakwenda kucheza ugenini ndio wanaweza wakaangalia sana namna gani ambavyo wanaweza wakaokota alama hapo, kwa sababu mechi za makundi ni mechi ambazo mara nyingi huwa ni za mahesabu, yani ni za mkakati. Yani ukiwa unacheza bila mahesabu utakuja kushtuka zimebaki mechi mbili, alafu zote unaenda kucheza ugenini, au hata moja unacheza nyumbani, moja unacheza ugenini, na zote inatakiwa ushinde. Sasa pressure kama hizo unaweza ukaziepuka kwa kuanza vizuri, na mwisho wa siku huko unapokwenda kumaliza unamaliza kwa namna ambayo unakuwa hauna pressure, inakuwa rahisi kabisa kwako. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana na ni mechi ngumu pia, kwa sababu Hilal pia huko ambako wanashiriki ligi wanafanya vizuri sana. Mara ya mwisho mimi naangalia msimamo, walikuwa wanaongoza ligi, wamealikwa na wanaongoza ligi, na wamekuwa na historia ya kuwafunga Yanga. Nakumbuka mara ya mwisho wamecheza na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, waliwaondoa Yanga kwenye michuano, na ndio msimu ule ule ambao
Hawa jamaa wana rasta mmoja hivi ni mbaya sana. Anaitwa nani yule?
ni kapteni wao somebody Mohamed nani?
Momo Mohamed.
Mohamed eh?
Mohamed, yeah.
Ni mbaya sana yule.
Sasa wana hiyo historia, na unajua hata kipindi kile wakati wanawatoa Yanga ni timu ambayo tulikuwa tunaona kama makali yake labda hauwezi kuifanisha na Ahli, yani tulikuwa tunaona ni timu fulani ambayo haiwezi yani kututishia sana, lakini wakaja waka surprise.
Yeah.
Lakini ndio msimu huu ambao Yanga pia walienda kwenye michuano ya shirikisho na huko wakaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na muhimu sana.
Okay. Mchezo mgumu.